Ziara yake nchini Marekani, akidai safari hiyo iligharimu chini ya shilingi milioni 10 pekee. Safari hiyo ya rais nchini Marekani iliibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Fatma Bugu anaarifu.
Akiongoza taifa katika kuadhimisha mkutano wa kiamsha kinywa cha 21 cha maombi ya kitaifa jijini Nairobi, Rais William Ruto ameendelea kujitetea kuhusu gharama ya safari yake nchini Marekani, akisema mjadala kuhusu safari hiyo lazima utamatishwe.
I am a very responsible steward. Believe you me. There is no way I can spend 200 million. There is no way. In fact, let me disclose here that it costed the Republic of Kenya less than 10 million.
Ni mkutano uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akikosa matukio muhimu yaliyoongozwa na Rais William Ruto, na hasa baada ya kukosa kwake kumkaribisha rais alipowasili baada ya ziara ya kiserikali ya Marekani.
My deputy and myself, we are privileged to be leaders in Kenya at this time. And it is true that we understand, all of us, what the challenges are and what we need to do.
Hata hivyo, maombi ya kitaifa katika hoteli ya Safari Park yamewaunganisha viongozi hao wawili. Wakenya na viongozi wametakiwa kushikamana hasa wanapopatwa na dhoruba kama ya mafuriko. Hadi sasa kitita cha shilingi milioni 300 kimetumika kufuatia mafuriko yaliyoshuhudiwa nchini, pamoja na kuhakikisha watu hawa wana maeneo mbadala ya kukaa. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.